Basi la abiria kampuni ya Mwalimi lenye namba za usajili T 882 DQE linalofanya safari ya Njombe kwenda mkoani Dodoma limepata ajali na kutumbukia kwenye korongo mara baada ya kugongana na lori lenye namba za usajili T 260 EAU lililokuwa likijaribu kupita lori lingine la mafuta katika mlima Ichunilo mjini Njombe. Gift Ngalupela ni mmoja wa abiria aliyekuwa amepanda gari hiyo kutoka mjini Makambako wakati ikitokea mkoani Dodoma. Amesema wakati wakishuka katika mteremko wa mlima huo, dereva wao aliona lori mbele wakati likiovateki, ambapo aliruka na kuacha basi mpaka lilipogongana na kuacha njia huku likitumbukia kwenye korongo. Jeshi la Zimamoto na Uokoaji limefika katika ajali hiyo ambapo mkaguzi Loti Madauda kwa niaba ya kaimu kamanda wa Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Njombe amesema walipata taarifa ya ajali hiyo majira ya saa 6:18 mchana na kufika katika eneo hilo kwa ajili ya uokoaji, ambapo walikuta basi likiwa na watu watano wakiwa salama, huku taarifa za awali ikiwa mtu mmoja aliyekuwa abiria kwenye pikipiki iliyokuwa mbele ya basi akifariki baada ya kuanguka wakati wa ajali hiyo. Mkuu wa wilaya ya Njombe Kissa Kasongwa amethibitisha kutokea kwa kifo cha mtu mmoja aliyekuwa abiria kwenye bodaboda ambaye bado hajatambulika majina yake, huku akitoa wito kwa madereva kuongeza umakini ili kupunguza ajali za barabarani. Hii ni ripoti ya AyoTV na millardayo.com kutoka mkoani Njombe.
Naitwa Mkaguzi Loti Madauda, kaimu kamanda wa mkoa wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Mnamo saa 6:18 kupata taarifa ya ajali kupitia simu ya katibu tawala wilaya kwa kuna basi limeanguka maeneo ya Mto Ruhuji. Hivyo saa 6:18 hapo, baada ya kupata taarifa hiyo, tukatoka kuja kwenye eneo la tukio kwa ajili ya kufanya maokozi ya ajali. Baada ya kufika hapa, tumefika hapa saa 6:26. Tulikuta gari kweli ipo mtoni, lakini pembezoni mwa mto, haijafika mtoni kabisa, ikiwa na watu watano ambao wakiwa salama kabisa, ila gari ikiwa imeumia na hao dereva akiwa hayupo, lakini dereva anatumikiwa anaitwa aina ya kampuni ya basi ni Mwali. Ilikuwa linatoka Dodoma kuelekea Njombe. Maana ilikuwa bado kama kilomita 6 leo imeshaingia stendi kuu ya Njombe. Hivyo tumefanya maokozi hapa, hasa kwenye basi hatujapata majeruhi hata mmoja. Majeruhi ambaye alikuwa amepata msukosuko ni ambaye ni dereva bodaboda akiwa amepakia abiria, wakiwa ameguswa na lori na basi, ambao lori lilikuwa likiovertake kwenye mlima, likiovertake lori kubwa kwenye mlima. Kwa maana yake alikuwa malori mawili site moja, ambao lori moja likaamua overtake mlimani, ambao uso kwa uso sasa lilikutana na nini? Na basi la Mwalimu, ambapo dereva sasa akaamua kuepusha adha kubwa hiyo anapoelekea wapi? Mtoni. Huko na bodaboda aliyekuwa mbele ya basi alipata majeruhi na amewaishwa hospitali wakiwa pamoja na abiria wake. Hali ya majeruhi ya kwenye bodaboda si nzuri sana. Ukiangalia kama abiria akaumia sana na amewaishwa hospitali, nafikiri majibu kamili sasa yanatoka hospitali. Lakini naye dereva wa bodaboda alikuwa na hali kidogo ya kuridhisha, lakini naye amewaishwa hospitali kwa ajili ya matibabu zaidi.
Nitoe wito kwa madereva, ajali za barabarani zinapoteza sana nguvu kazi ya nchi yetu, na unakuta zingine zinasababishwa na uzembe. Kama unavyoona ajali pale, magari zaidi ya matatu yanapambana kwa overtake mpaka imesababisha ajali na basi limedumbukia. Tumepokea kupoteza maisha ya mtu mmoja na majeruhi wawili nafikiri, kwa sababu basi alikuwa na watu wengi, madhara yakuwa makubwa. Lakini hata mtu mmoja ambaye amepoteza maisha, tusingependa apoteze maisha. Tungependa madereva muwe makini sana. Ukizingatia barabara yetu hii inayoelekea Kibena ni nyembamba na nadhani ina kona kona.